Fanya nimpende Yesu. Nampenda Yesu kwa sababu anatenda miujiza. Nampenda Yesu kwa sababu anatenda mambo makubwa ambayo mwanadamu anapokaa akafikiria yawezekana asifikie mwisho. Unajua ni kitu gani? Nilipokuwa nikisoma Biblia yangu, ninaporejea katika ile Yohana 9 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, namuona Yesu akiwa anatembea huku na kule, lakini kitu cha ajabu anamuona kipofu, na anapomuona kipofu wanafunzi wake wanastaajabu kwa kumuona, na wanapomuona, unajua ni kitu gani wanamuuliza Yesu? Hivi kati ya mtu huyu pamoja na wazazi wake ni nani aliyetenda dhambi? Unajua kitu cha ajabu, unampenda Yesu kwa sababu gani? Anaonyesha hekima. Anasema mtu huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, isipokuwa mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Haleluya! Unajua chukua yale mate pamoja na udongo, anampaka machoni, na katika kumpaka machoni yule mtu anaona. Unajua, kwa kitendo cha kuona Mungu anajidhihirisha mwenyewe ya kwamba yeye ndiye muumbaji. Haleluya! Yawezekana usielewe. Unajua, yawezekana usielewe, lakini napenda nikwambia kwamba muache Mungu ajitukuze mwenyewe kwenye maisha yako. Haleluya! Unajua, yawezekana usinielewe. Unajua, inafikia hatua watu walipokuwa kimuona wanaulizana ya kwamba hivi huyu ndio yule aliyekuwa kipofu. Wanabishana wao kwa wao, wanasema ya kwamba huyu mtu mbona alikuwa ni ombaomba, imekuwaje leo amepona? Wengine wanasema ya kwamba mtu huyu yawezekana amekuwa hivi na vile, yawezekana huyu mtu sio yule. Lakini kitu cha ajabu, nampenda sana yule mwamba, anatoka anasema ya kwamba mimi ndiye niliyekuwa kipofu na sasa hivi nimepona. Yawezekana ulikuwa kipofu kwa sababu ulikuwa mwizi. Yawezekana ulikuwa kipofu kwa sababu ulikuwa ni kibaka. Lakini napenda nikwambie ya kwamba kila atakayekuuliza kwamba badiliko hili umelipata wapi, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Haleluya! Yawezekana usielewe. Yawezekana usielewe. Asante sana. Yawezekana usielewe, lakini napenda nikwambie maneno haya. Unajua, hata anapopelekwa mbele ya Mafarisayo, Mafarisayo wanashangaa, na wanaposhangaa wanajiuliza maswali, wanakosa majibu. Wanapofikia hatua wanasema hapana, twende tukamuulize wazazi wake. Wanapokwenda kuwauliza wazazi wake, kwa sababu wazazi waliogopa watatengwa na sinagogi, wanasema ya kwamba sisi tunamuona kijana wetu amepona, lakini aliyempona hatumjui. Yawezekana hata wewe unapoulizwa ya kwamba kwa nini tabia zako zimebadilika, unashindwa kumtaja Yesu ya kwamba Yesu amefanya. Napenda nikutangazia leo kwamba unapofika mtu akikuuliza ya kwamba yale matendo yako ya zamani yakoje, yamekwenda wapi, ni kwa nini yamebadilika, mwambie ya kwamba nalikuwa kipofu, lakini sasa nafanya nini? Ninaona. Yawezekana usielewe. Wazazi walikuwa wanaogopa kusema kwa sababu walijua ya kwamba wakisema watatengwa na sinagogi. Lakini nampenda yule mwamba, anasema ya kwamba nilikuwa kipofu sijui, nilikuwa mdhambi sijui, nilikuwa hivi na vile sijui, lakini ninachojua ni kwamba nilikuwa kipofu, lakini sasa ninaona. Haleluya! Na wengine watakapokuwa wakikueleza kwamba imekuwaje umebadilika tabia zako, imekuwaje umeacha uzinzi, imekuwaje umeacha wizi, imekuwaje umeacha ukibaka, imekuwaje umeacha usengenyaji, waambie ya kwamba nilikuwa kipofu, ninachojua sasa nimefanya nini? Nimepona. Unapofika katika eneo hili, kumbuka kwamba uko kwa mkutano, na mkutano huu Mungu yuko mahali hapa. Sasa kama Mungu yuko mahali hapa, amini wazi ya kwamba umekuja kupona roho, umekuja kupona mwili, na kila kinachokusumbua kwenye uwanja huu unakwenda kupona. Haleluya!